Ukishakuwa na deni, umemkopa mtu, wewe tayari umekuwa ni mtumwa kwake. Umekuwa ni mtumwa kwake. Kwa hiyo utateseka, utateseka kwa ajili ya deni. Na mara nyingine kutokana na hii roho ya madeni, unajua hiyo ni roho kamili, inapelekea mpaka watu kujinyonga. Mimi nina very good case, nina na jamaa moja ambaye tumeoa pamoja, ameoa mdogo wa mke wangu. Miezi kama mitatu hivi kuta ameshajinyonga, kisa anadaiwa madeni mengi. Kwa hiyo madeni yanatesa, ni roho iliyotupwa kwa ajili kwanza ya kupiga uchumi wa watu uweze kufanikiwa, inakukosesha amani, inakukosesha raha ya kila kitu.
Ndio, labda tusome 22 mstari wa 26 na 27.
Yes.
Anasema, usiwe mmoja wao wawekao rehani au walio wadhamini kwa deni za watu, kama huna kitu cha kulipa, kwani ukauondolee kitanda chako chini yako.
Hilo nalo andiko zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yote inaelezea madhara ya kukopa, kudhamini watu usiowafahamu. Watu wengine wanatoa hati zao, unamdhamini rafiki yangu, alafu halipi, alafu wewe unakamatwa, nyumba yako inauzwa, unashika mikono hivi kichwani. Yaani tuje. Yes. 22:7. Very good. You can read 22:7.
22:7 Mithali. Biblia inasema hivi, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Exactly. Hiyo ndio nilikuwa naitaka. Tajiri, wewe unakuwa mtumwa wa yule mwenye fedha. Kwa hiyo ninachosema nini kanisa? Kwanza uwe na saving culture, uwe mtu wa kuweka akiba, uwe mtu wa kudhibiti matumizi ili isikupelekee kwenda kukopa kopa ovyo. Unajua mikopo kukopa ni rahisi, unaona kama mitamu, lakini in the long run inakunyonga, inakunyonga mpaka kiroho chako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Yes. Yaani nikopeshe mimi sikopeshagi. Wapendwa, mpendwa, hebu nikopeshe nda. Aisee. Mimi sitaki nije niharibikiwe kiroho changu. Na wewe sitaki kukuharibu kiroho chako. Kama ninazo nitakupa bure tu kama upendwa, chukua hizi itakusaidia. Hii tunaanza kudaiana, unaona tarehe zinakwisha, yani unaanza kumwangalia, ukimwona kwenye ibada tayari unachafuka na moyo. Tusijiingize kwenye mambo ya kukopa, tusijiingize kwenye kausha damu hizi. Mtu unastaafu, imagine unastaafu hela yako karibu yote na inachukuliwa. Unaishije? Si unaanza kupa tuma pressure, anaanza kupanda kisukari. Huna means na hukuwa umeanzisha vyanzo vingine vya mapato kabla hujastaafu. Unategemea tu ka pension yako. Yaani vipension vyenyewe huwa vidogo. Sasa huku huna chanzo, huku huna control matumizi yako, huna savings. Yaani inakupunguzia hata umri wa kuishi. Acha kukopa kopa. Acha kuombaomba, huwa anajisikia vibaya. Nipe, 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 unapita. Mimi siwezi kujidhalilisha tena kwa watu wasiookoka. Never. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisikilize mtu wa Mungu. Kila fedha inayokuja mikononi mwako ina matumizi mawili. Na matumizi ya mbegu kama savings na mkate au chakula, matumizi haya ya kawaida. Kwa hiyo jifunze kuwa na utamaduni kwa kila fedha, haijalishi ndogo kiasi gani, kuwa na utamaduni wa kuweka akiba. Ni mbaya sana kutokuwa na akiba. Mgeni anakuja, unaenda kukopa soda kwa mangi.
Yaani unatakiwa uishi na akiba. Kuna kuugua ambako ni lazima uende hospitali ya malipo, huna hela. Najua siku hizi watu wengine maisha yanakatizwaga tu kwa sababu hawana hela. Yaani ugonjwa uliokuwa unaweza kutibika, huna hela, unakufa. Kwa hiyo ni muhimu na ni lazima ujifunze kuweka akiba ndani ya familia, ndani ya nyumba. Usiishi bila akiba. Unajua akiba inakusaidia vitu vingi sana. Mungu anaweza kusogeza, tunaomba Mungu atubariki, na Mungu huwa hashushi hela, anakuletea opportunity, fursa. Kitu kabisa kinauzwa bei karibu na bure, huna hata akiba ya kukinunua, una lose opportunity, inaondoka hivi. Hii kama ungekuwa na akiba, unachangamkia, unapanuka kimapato. Kuwa na akiba ni muhimu sana, ili kushika fursa yoyote inayokuja, ili kukabiliana na majanga yoyote yanayoweza kuja katika familia. Bila kuwa na akiba, unakimbilia kwenda kukopa. Na nitaeleza sasa hivi madhara ya kukopa. Ujue ni pigo nalo la kuzimu hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kuweka akiba. Wangapi huwa wanaweka akiba? Haijalishi hata kidogo. Mimi sijasema mtu huwa na mamilioni ndio weke akiba. Kipato chochote unachopata, fedha yoyote inayokuja ina mbegu ambayo ni akiba na ina ya matumizi. Uwe na knowledge hiyo. Percentage ngapi inategemea. Na wengine wanachukua 10% kama akiba. Hiyo ni theoretical. Lakini wewe utajikadiria at least kila hela inayoingia lazima uweke akiba. Thank you Jesus. Jiepushe na mikopo, hasa ile yenye riba. Kukopa, unaruhusiwa kwenda kukopa pale tu ambapo tayari una biashara na unaona biashara yako ina wateja na ukiuza utakuwa na uwezo wa kurudisha deni. Short of that, kwenda kukopa, my friend, hiyo ni crisis nyingine. Kwenda kukopa, unaweka dhamana nyumba yako, unaweka dhamana vitu vya ndani kwenye vikoba, unakopa kwenye vikoba, huna uwezo wa kurudisha, unaweka dhamana ya vitu vya ndani, sometimes hata bila wanaume kujua. Unakuta siku moja mwanaume wako anarudi, mume wako au nani anakuja, chumba kiko wazi. Kisa yani mikopo ni mibaya, uikimbie. I can tell you, mikopo isipolipika ni marufuku kwenda kuchukua. Kwa hiyo mimi nitoe mfano. Nilijaribu kwenda katika maisha yangu yote, sikuwa nimejaribu kwenda kukopa. Lakini kuna siku nikajaribu kwenda kukopa 60 million. Nilikuwa nakamilisha nyumba yangu hivi. Kasema ngoja nichukue hii, of course nilikuwa nalipa, lakini nataka kukupa madhara ya yani mkopo wa miaka 5 kuurejesha 60,000. Mpaka miaka ile ilipoisha miaka 5 nilikuwa nimeshalipa milioni 90. Kwa hiyo milioni 30 yote wamechukua. Can you imagine? Yaani mabenki, mimi nilikuwa na uwezo kwa sababu wanakata kwenye mshahara moja kwa moja. Lakini hizo mikopo yenye riba, na siku hizi kumeibuka mikopo inaitwa kausha damu. Watu wanastaafu, unanyang'anywa mpaka kadi ya benki. Mtu anakaa na kadi yako. Kausha damu. Na watu wamekaushwa sio damu tu, mpaka kiroho. Mpaka kiroho kinakaushwa. Unajua ukiwa na deni Ukiwa na deni ni vibaya, hata kumwomba Mungu huwezi kumwomba Mungu kwa amani. Watu wengi wamehama. Kama mdeni wako yuko huku, unabadilisha hata namna ya unahama mpaka kanisa kabisa.
Kwa taarifa zaidi usikose kufuatilia Chamsa TV. Mimi ni Saa Chamsa. Pata habari za kimataifa, kitaifa, burudani na habari za ulimwengu. Chamsa TV daima tunakujali.